Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami kitabihi alaziz: ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqail: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islam, la mwanzo kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu kutuwafikisha ndani ya muda huu ambao wengi wetu sio kawaida kuwepo kama hapa, kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo yatatupa ubora kuwepo hapa duniani, lakini pia yatatupa ubora kwa kuondoka hapa duniani na kuelekea huko akhera. Watukufu wa Islam, kama ilivyokwisha kutolewa taarifa, ndani ya muda huu mchache tutazungumziana kuhusiana na mada ya malezi, yani tarbiyatul islamia, malezi ya Uislamu. Watukufu wa Islam, kama inavyojulikana kwamba mtoto wa leo ndiyo mzee wa kesho, lakini na mtoto wa leo pia ndiyo kijana wa kesho. Kwa maana ikiwa tutawalea watoto wetu kwenye malezi mazuri, basi hapo mbele tutapata vijana wazuri. Lakini si hilo tu, hata huko mbele tutapata wale walio wakubwa, yani watu wazima, mababa na mamama wazuri. Lakini tutakapowatelekeza watoto kwa sababu tu alillahi alhamdu tumewazaa, lakini tukawatelekeza kupitia haki zao, kwa maana tukawa tunawadhulumu na wengine tukawa tumewadhulumu, hii itakuwa ni kesi na ni uadui tutakaokuwa tumeunda kwa maksudi siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo atamkimbia mtu ndugu yake, tena pengine baba mmoja mama mmoja, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake atamkimbia, wa sahibatihi, na mke wake ampendaye kabisa, wa banihi, lakini na watoto wake. Sasa watukufu wa Islamu, mada hii ya malezi ni pana sana. Hata kama tutaigawa migao mitatu, basi hatuwezi tukamalizia na kufikia upeo wa mada hii, lakini sisi tutazungumza sehemu chache na sehemu kubwa tutaiacha, lakini chache hiyo itatosheleza iwapo tutayafanyia kazi yale ambayo tutakumbushwa ndani ya muda huu. Watukufu wa Islamu, zama zetu hizi tulizokuwa nazo, kwa dhahiri kama kwamba tunazaa kima. Mtu mmoja kwenye baraza la wakilishi alisema kwamba hivi sasa hatuzai watoto, tunazaa kima. Hili ni neno la dhahiri, lakini lina undani wake. Kusudio tunazaa watoto lakini hatuwalei, hatimaye wanakuwa kama kima. Hakuna chungwa litakalomea, yani litakalopea. Ukilima viazi vitafukuliwa kabla ya wakati. Bado mpunga tu sasa kuibiwa, lakini nadhani pia na unaibiwa, lakini karafuu zinaibiwa, embe zinaibiwa, machungwa yanaibiwa. Ndipo ambapo mtu anaona hata zitaisha, azikodishe changa, na yule anayekodi na yeye hana amani, anazichuma changa, machungwa machanga, mpaka imefikiria wakati hatupati embe yenye ladha kama embe. Ni kupiga moto tu.
Ukaiona nyekundu, lakini kumbe ni embe ya kupikia mchuzi. Sasa watukufu wa Islamu, kwanza kabisa turudi kwenye asili ya aya. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kuwa anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu, zihifadhini nafsi zenu nyinyi wenyewe kama ni nyinyi, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu, mwenye mke, mwenye mtoto, nara, kutokana na moto mkali. Moto mkali huu ni ule ambao wakuduha nnasu walhijara, kuni zake siku hiyo itakuwa ni mawe yale yaliyokuwa yakiabudiwa, lakini na watu. Kuni zake ni watu pamoja na mawe yaliyokuwa yakiabudiwa. Kwa nini usifanye hofu wewe kuja kuwa ni mmoja katika hizo kuni za moto wa Jahannam kwa upande wa watu? Kwa sababu ya kukosea yale ambayo Mola wako kwa kuamrisha kama ni majukumu na ukatupilia mbali, kumbe kila kitu ahasainahu kitaba. Kumbe Mungu amesema wa kulla shay'in ahasainahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kimaandishi. Watukufu wa Islam, walillahi alhamdu, tunaoa na wengine wanaolewa, ni jambo zuri, na Mungu anaturuzuki neema ya kizazi, lakini tusisahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba inna min azwajikum wa auladikum, hakika baadhi ya wake zenu, ima baadhi ya ume zenu na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui kwenu nyinyi. Mtoto ni neema, lakini ukiikosea kuifanyia haki neema hiyo, utakuwa unaunda adui. Tokea mdogo na umetokea yuko tumboni, umepata shida, ukamzaa kwa shida, ukamlea kwa shida, na huku unafanya juhudi mbalimbali mpaka kugharamika, unagharimika, lakini huenda ikawa unaunda adui iwapo utamtelekeza kupitia haki zake za kimsingi. Ulezi ni kazi, ndugu zanguni, na malezi hayawezi kufanikiwa, kwamba huwezi kufanikiwa kimalezi isipokuwa juhudi hii iwe ni ya mashirikiano. Ajielewe kwamba baba ni mchunga, kwamba arrajulu ra'in, mwanamme ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake. Kwa maana hiyo baba ajielewe, kumbe mimi ni mchunga. Lakini walmar'atu ra'iyatun, na mwanamke na yeye ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama atauliziwa kuhusiana na uchunga wake. Hili wakilifahamu baba na mama kwamba wao siku ya Kiyama watakuwa na masala mazito. Baba yani mume atakuwa na masala mazito zaidi, kwa sababu atauliziwa juu ya mke wake kamchungaje. Lakini pili, mtoto. Lakini na mke na yeye ataulizwa siku ya Kiyama, vipi kaishi na mumewe, baada ya kutangulia masala vipi kamwabudu Mola wake na akamtii mtume wake. Lakini na yeye alikuwa ni mlezi, atauliziwa juu ya watoto wake tokea alipowazaa, pale walipopata fahamu kawapa malezi gani. Kwa sababu mama na baba wana sababu kubwa ya kumharibu mtoto ima kumtengeneza mtoto. Angalieni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizaliwacho katika wanadamu kinazaliwa kikiwa kinakubaliana na umbile la Kiislamu, hata kiwe kimezaliwa na asiyekuwa Muislamu. Sio kila mwenye kuzaliwa ni Muislamu, hapana. Kila chenye kuzaliwa kinazaliwa kikiwa kinakubaliana na umbile la Kiislamu.
Isipokuwa baba yake na mama yake kwa malezi mabaya wanaweza mtoto huyu wakamlea akawa kama ni Myahudi au kama ni Mnaswara au ni kama wale makafiri wanaoabudu moto. Na hii ndiyo hatari. Sasa wewe kama ni baba na mwingine kama ni mama nyumbani, nafasi yenu muitambue kwamba ni nafasi ya ualimu. Baba ni mwalimu na mke yani mama watoto, mama watoto ni mwalimu. Lakini mwalimu bora ni yule mwenye kufundisha kwa matendo mengi kuliko maneno mengi. Huyo ndiye mwalimu mzuri. Kwa hiyo baba anayo nafasi ya kuwalemaza watoto wake kwenye mambo ya kheri tokea mapema, lakini kama hilo limekuwa kwa baba, mama ndiyo zaidi ana uwezo wa kumfanya mtoto wake awe ni mtoto mzuri, kuonyesha kwamba sisi wazazi ndiyo dhamana ya hawa watoto. Hii ni amana, inatakiwa ifike mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa imesalimika. Usipowalea watoto kwenye maadili mema kama utakavyowaeleza, siku ya Kiyama huwezi kuenda peponi wewe kama ni baba na mwingine kama ni mama, isipokuwa watoto wataripoti. Mtakimbiana kwanza, wao wanakukimbia, watauliziwa juu ya haki zao kwa upande wako, lakini na wewe utauliziwa juu ya haki za kwao kwa upande wako. Hatimaye mtakutanishwa. Ndipo ambapo baba atakutanishwa na mtoto wake na mke wake anasubiri ubavuni, na mtoto atamwambia Mungu, ya Rabbi, huyu ndiye baba na huyu ndiye mama, hawakunifanyia haki hawa, nashukuru wamenilisha, wamenivisha, wamenitibu nilipokuwa nikiumwa. Lakini muulize huyu baba ni mara ngapi kakaa kitako na mimi kunisomesha, angalau kunifundisha adabu za kula, za kunywa. Na huyu mama muulize, na yeye kapata mara ngapi nilipokuwa na ufahamu wa kukaa na mimi akaweza kunisomesha huyu. Ya Rabbi, umesema wewe ni hakimu mwadilifu, ninachokuomba ufanye uadilifu wako. Mimi nishangamia, lakini na hawa ndiyo sababu. Mtaambiwa baba tangulia mbele, mama kamata mabega ya baba, mtoto kamata mama kamata mabega ya mume, mtoto kamata mabega ya mama, nyote motoni. Tunafahamiana ndugu zanguni, malezi walillahi alhamdu tunazaa, lakini malezi hayapo kama ni Waislamu. Malezi sio kabisa tunayolea, kwa sababu kumlisha mtoto na kumpa huduma akakuwa miguu tu, halafu ukawa umeunda adui, haya siyo malezi. Bali malezi ni kuangalia nyanja zote. Huyu mtoto keshakuwa mkubwa, haki za mtoto unazijua? Inawezekana ikawa huzijui. Tunasema haki ya mtoto kwa mzee wake, kwanza pale atakapomzaa ni kumuita jina zuri, kumuita jina zuri lenye maana nzuri. Lakini haki ya pili, an yuallimahu, ni kumfundisha pale ambapo sasa akawa na uwezo wa kufahamu, kumfundisha kitabu cha Qur'ani atakapokuwa akawa na uwezo wa kufahamu. Lakini vile vile wa an yuzawijahu idha adraka, atakapofikiria utu uzima kumpa mume imamke, tena mwenye sifa kama ni Muislamu. Kuna na moja katika haki ni kumfanyia tohara akiwa mwanamume akiwa mwanamke. Je, hizi kama we ni mzazi unazitekeleza kwa kiasi gani? Inawezekana hiyo tohara umemfanyia hilo jina japo linafanana na la mnyama, ushamuita sawa, lakini sasa akili yake utaichunga vipi mpaka awe na akili, asije akawa kama chizi au mwenda azimu wa kisawasawa? Utaona kwamba wazazi, mababa na mamama ndio wanaochangia kwa asilimia kubwa kuwaharibu watoto wao, kwa sababu mzazi baba hana muda wa kusema anakaa kitako na watoto wake kumtaka kujua angalau huyu mtoto yuko sura gani. Akiliweza hili aliweze mama, likimshinda hili ndo limeshinda. Kama kwamba sisi mababa Malezi yote tumewachia akina mama. Hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Mababa wengi malezi wamewachia akina mama peke yao. Wao wamehisi kazi yao ni kutafuta chakula tu basi, walishe watoto, wamlishe mke, ya kwao yameisha. Ndugu zanguni, hivi sivyo. Mtoto anahitaji kulelewa. Uhakikishe unamsomesha, na sio kumsomesha mtoto kwamba labda umempeleka madrasa tena ndo pameisha. Yule mwalimu anakusaidia tu, hendi kuulizwa siku ya Kiyama kwa nini mtoto wa fulani hakusoma. Wewe ndiye utakwenda kuulizwa na kushtakiwa. Ni lazima upate muda ukae na watoto wako, wafundishe kusoma Qur'ani, wafundishe adabu zote za Uislamu kama ni Waislamu. Kaa na watoto wako, wafundishe maswali ya tauhidi. Mfano mzuri, mfano mwema ni mzee mwenzetu Luqmanul Hakim. Alikaa na mtoto wake siku moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasimulia na akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriki billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa, kwa sababu unampa haki ya Mungu ambaye hana haki hiyo. Pengine unakwenda kuabudia jiwe, kuliomba jiwe, kuliomba pango, kuenda mzimuni, kumuomba shetani. Unaondosha haki ya Mungu na kuipeleka kwa kiumbe wake. Kwa hiyo hii ni dhulma kubwa. Ni nani miongoni mwetu ana watoto wamefikiria balighe, akakaa nao akawafundisha masala ya tauhidi? Hii hapa maana yake ni kumsomesha yule mtoto ilmu ya tauhidi ili asije akawa mshirikina na yale mema yote yakabatilika, kwa sababu la in ashrakta, ameambiwa Mtume, ikiwa utamshirikisha Mungu, la yahbatanna amaluka, amali zako zote zitabatilika malipo yake. Luqmanul Hakim kamkataza mwanawe swali zima la ushirikina kwa kumpa ilmu ya tauhidi, asiwe mshirikina, kwa sababu akimshirikisha Mungu kwa namna yoyote ile, basi muflis, amali zake zimeharibika. Ni nani miongoni mwetu anaye mtoto mkubwa karibuni miaka 15 au miaka 15 kuendelea mbele, na akamweka kitako akamsomesha ilmu ya tauhidi? Tutaona hapana, mwaka huu umezaa, mwakani ujao hujaachisha, unazaa tena. Na mwanamume anajisifu na vidume kwa kuwa ndo kazaa wanaume, kumbe kazaa maadui. Sasa ndugu zanguni katika imani, mamama nyinyi, kulea ndiyo kazi hiyo. Kuzaa mtoto hajakaa tumboni miaka mingi, lakini hapa atakapokuwa sasa kaja ardhini, kishaanza kuwa na akili, akili yake utaileaje? Hapa ndipo penye kazi. Tunafahamiana vizuri. Lakini Luqmanul Hakim kamkataza kamfundisha mwanawe akhlaqi njema, akamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu, aqimi salata, swali swala tano, nini, simamisha swala. Kwa wakati huo kulikuwa kuna sheria yake, aqimi salata, simamisha swala kwa utaratibu, wakati huo adumishe kuswali. Ni nani miongoni mwetu anakaa na mtoto wake anafanya juhudi kuhakikisha swala zote anaswali? Hata pale alipofikia mtoto miaka 10, baba mzazi hajawahi kumpiga mtoto wake kwa sababu ya kuacha swala. Kama kampiga, hakwenda kuwafunga mbuzi, hakufungia kuku, hakuokota mayai na vitu vingine. Lakini ni adimu sana. Watoto wengi huwa hawajaswali mitaani. Lakini lini tumekisikia kilio cha mtoto kwamba anapigwa na babake na mamake kwa sababu hakuswali magharibi, kwa sababu hakuswali isha, kwa sababu hakuswali asubuhi? Hebu semeni. Inawezekana hapo ukiulizwa hujui siku uliompiga mtoto wako kwa kuswali, Lakini Luqmanul Hakim, kigezo chema, mfano mwema, anamuhusia mwanawe kwa kumwambia, ya bunayya aqimis salata, ewe mwanangu we simamisha swala. Na hakuishia hapo tu, wa'mur bil ma'rufi, amrisha mema, wanha anil munkari, kataza mabaya. Anamwambia hivyo, wasbir ala ma asabaka, stahamili kwa atakayokupata, kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuamrisha mema, kuna mambo yatakupata, lakini stahamili juu ya hayo. Hivi mzee mwenzetu huyu Luqmanul Hakim ndivyo alivyokuwa akiishi na mtoto wake huyo. Lakini si hivyo tu, akamkataza tabia mbaya, akamwambia wala tusair khaddaka linnasi, usipinde shavu lako ima utama wako kwa watu, ukaangalia kipembeni ya jicho kijeuri, usifanye hivyo. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usiende katika ardhi kwa maringo, nenda ukiwa mnyenyekevu. Alimkataza mwanawe toka mdogo tabia mbaya. Wewe ni kama mama mzazi, unaumia na una wasiwasi mtoto wako akirudi shule atakuwa hajala, lakini huna wasiwasi wala huumii ndani ya nafsi, pengine mtoto wako kuwa hajaenda madrasa, mtoto wako kuwa haswali, mtoto wako kuwa ni mvivu. Haya hayakuumi haya. Sasa hapa itakuwa tumetayarisha adui, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin, na wale ambao wameamini na vikafuata vitoto vyao juu ya imani zao, alhaqna bihim dhurriyatahum, siku ya Kiyama tutawakutanisha watu hao na zile amali njema za watoto wao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alifanyalo analolichuma anawekewa. Watoto hawa jamani, kina baba nyinyi, kina mama nyinyi, ni neema. Faida yake hasa tutakwenda kuiona akhira, kwa sababu wewe ama umewafundisha watoto wako wakaweza kusoma Qur'ani, wakawa na heshima, wanaswali swala haiwapiti, wanafanya mema, wanaacha mabaya. Thawabu zote zile wanazozipata zinakwenda kuingia kwenye mizani ya mema yako, pamoja na kuwa za kwao wanazo na wewe una za kwako nyingine, lakini matunda yaliyozaliwa na watoto wako yanakupata wewe, na siku ya Kiyama utakuwa uko karibu nao. Baba, pepo ya mtoto, pepo ya nani, watakuwa wako karibu nawe. Ndugu zanguni katika imani, kuzaa tunazaa sana, lakini kulea tumetelekeza watoto, na hii ni hali mbaya kabisa. Tumalizie sehemu ya kwanza kwa kusema hivi: wewe kama ni mzazi, ni lazima uwe unatoa nasaha kwa watoto wako. Sio kwamba watoto unawaachia tu, saa 3 hajaingia nyumbani, yuko wapi? Anaangalia TV. Saa 4 hajaingia nyumbani, yuko wapi? Yuko kijiweni. Na umeridhika, unalala, usingizi unakuja. Wewe ni mzee gani wewe usiyekuwa na maana wala faida kuwepo? Sasa Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya idha raaita alqauma, utakapowaona watu yadhkuruna Allaha ta'ala, wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, fajlis mahum, kaa pamoja na hao mwanangu. In kunta alima, itakapokuwa wewe unajua, yanfauka ilmuka, ilmu yako itakuletea manufaa makubwa, umekaa na watu wanaomtaja Mungu. Lakini wa in kunta jahila, na utakapokuwa wewe ni mjinga na umekaa na watu wanaojua, basi allamuka, watakufundisha. Akafika hapo na akasema, walaalla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu yataliu alaihim birahmatihi, akawaangalia kwa rehema zake kuwarehemu, fatusibu kamahum, rehema zile zikakupata wewe pamoja na wale. Ni mzee gani ana nasaha kama hizi? Leo hapa hata ingelikuwa ni mchana muda huu, Yawezekana wangelipita watoto wengi pale, kama hawajaona sahani za chakula wangelichungulia na kwenda zao, kwa sababu hawajaelimishwa. Hamu yao ni kula tu basi na kuharibu mambo ya watu, kuibaiba. Lakini mtoto aliyekuwa kafundishwa, kama tuko mchana hapa akaona watu wale wamekaa wanatoa mawaidha, basi angelisogea japo hajakaribishwa na akakaa pale. Lakini wallahi thumma wallah, si mara nyingi mtoto wa leo kuwaona watu wanatoa mawaidha akasogea. Kama wanacheza mpira atasogea, wanacheza ngoma kwa kisingizio cha dufu atasogea, wanapana harusi atasogea, kwa hamu, kwa tamaa ya kula tu, kutokana na malezi yalivyokuwa ni mabaya, yameoza kabisa. Lakini akamwasa na tabia mbaya, akamwambia ya bunayya, ewe kitoto changu we, idha raaita alqauma la yadhkuruna Allaha, waonapo watu hawamtaji Mwenyezi Mungu, fala tajlis mahum, mwanangu usikae pamoja na watu hao. In kunta aliman, itakapokuwa wewe una ilmu yako na umekaa na watu ovyo wanamwasi Mungu, pengine wanacheza bao, wanacheza mpira, wanacheza karata, wamekaa tu kupoteza muda kumsengenya huu na huyu, uende ukakaa nao, utakapokuwa wewe ni jahil, yazdadika ghayya, watakuzidishia adhabu. Lakini na kama hujui ndo watakuzidishia adhabu, na kama unajua basi lam yanfauka ilmuka, ilmu yako haitokufaa ukikaa na watu wasiomtaja Mungu. Walaalla Allaha yattaliu alaihim bisukhtihi, huenda Mungu akawaangalia wao kwa chuki zake, fatusiba kamahum, zile chuki zikakupata wewe pamoja na watu wale. Kwa hiyo tunamalizia hatua ya kwanza hii kuhusiana na mada yetu ya malezi, kwamba tunalo jukumu kubwa mababa na mamama kuwalea watoto wetu kwenye maadili mema. Watoto sasa wako kama mbuzi, tutaeleza kwenye sehemu ya pili hali tulivyoharibikiwa. Lakini ala kulli hali tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atupe mioyo laini, tukikumbushwa tukumbuke, ili tuwalee watoto wetu hawa kwa malezi mema, kwa sababu tunashindana kwa wingi wa watoto, na aliyekuwa hana mtoto basi anamtafuta kwa hali yoyote. Lakini je, umempata? Umekumbuka hiyo ni neema na huo ni mtihani? Hapa unatakikana uwe na umakini sana, ili isije ikawa kwenda kwako motoni mtoto wako sababu ni wewe. Uhakikishe na wewe utakwenda kule alikokwenda. Kwa hiyo tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kupata muda kama huu tukaweza kukumbushana kama haya. Tunamwomba Allahu subhanahu wa ta'ala tujalie kuzaa watoto walio wema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.